Bismillahi rahmani rahim. Hayyakum wa bayyakum wa jannat firdaus mathwakum. Alhamdulillah aliyi dhati adhimi sifati samii simati kabiri shan jalili qadr rafi'i dhikr mutai amri jaliyi lburhan fakhimi lismi wasi'i lhilmi azizi lilmi kathiri lghufran jamili lthana jazili lata mujibi dua amimi lihsan sarii lhisab shadidi liqab alimi ladhab azizi sultan. Amma ba'd, ndugu zangu, nichukue fursa hii iliyokuwa adhim na salama kumshukuru Allah ambaye kwa ihsani na mapenzi yake ametuweka katika mgongo wa ardhi, lakini baada ya sisi akaumba wa khalaqa aljanna mimma rijin min nar, akaumba majini kutokana na miali ya moto, lakini pia akatuumba sisi binadamu min tini lazib, kutokamana na udongo wenye kutoa sauti, udongo mkavu tukaumbwa na sisi, na akaumba almalaika kutokamana na nuru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituweka hapa duniani, lakini tayari alishatanguliza majini, na majini nao walipokuja kuishi katika ulimwengu huu walikuja kuondolewa baada ya kuanza visa na ukorofi baina yao kwa wao. Majini wanaishi baharini kwa kifupi, lakini katika changamoto ya kidunia wanasumbua pia binadamu. Na ili ujue unasumbuliwa na jini, ukiwa na hizi dalili chache nitakazokutajia, basi wewe unaye jini. Dalili namba moja, kuota ndoto za kutishatisha. Hizi ndoto za kufukuzwa na wanyama wakali, ama unatumbukia shimoni, mara nyingine unajikuta unapaa hewani, umezingirwa na maji, mambo ya kifo kifo sana, mambo ya majeneza majeneza sana, mpaka ukiamka asubuhi unasema ah, sijui kama sitosikia habari mbaya leo, naota marehemu marehemu, au kajitilia mashaka, sijui wakati wangu ushafika wala wakati wako haujafika. Majini wachafu wana tabia ya kuleta majozi kama hayo, na wanakuletea kwa sababu wanajua utakereheka. Kwa hiyo ukiwa na mandoto mabaya mabaya, si kwamba eti yote yatatokea. Mandoto mengine yanatokamana na mashetani. Tukisema shetani na tukisema Iblis, mal farqu baina iblis wa baina shaitan, ziko farqu kwa nasi za Qur'an. Mara nyingi ukisema Iblis, Iblis ni yule ambaye kapotoka mwenyewe, kakataa amri ya Allah mwenyewe. Walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lilmalaikati isjudu li adama wa qulna lilmalaikati isjudu au fasajadu illa iblis, wakasujudu wale malaika illa iblisun, isipokuwa Iblis. Kwa hiyo kila inapokuja kilma Iblis utakuta ni yeye mwenyewe kakataa kutekeleza amri. Lakini ikija kilma cha ashaitan ni yule ambaye kapotoa na wengine. Alam ahad ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaitan innahu lakum. Hapa amenasibishwa anapoteza watu. Kwa hiyo kila ukiona kilma cha shetani ni yule ambaye hapotoki mwenyewe, anapotoa na wengine. Na mwenyewe utatafuta haya mfano wa hizo utaona. Lakini ikija ibilisi ni ile dhatia, ni yule mwenyewe alopinga tu au alopotoka tu. Kwa hiyo sasa sisi tunatumia leo kilma cha shetani kwamba majini washakuwa mashetani, kwa sababu wangekuwa maibilisi tu kupinga amri za Allah tu, basi wangepotoka wenyewe kwa wenyewe. Lakini kwa sababu wanakuja na sisi kutucontrol katika mambo ya uovu, hapa wanavaa sifa inaitwa ashayatinia, wanakuwa mashetani. Sasa kupitia kitendo hichi au kupitia sampuli hii, miongoni mwa athar Dalili ya pili ni mtu kuwaza mambo maovu bila kimeme, bila ya breki. Mtu muda wote anawaza uzinzi, muda wote anawaza usago, muda wote anawaza ulawitiji. Hizi ni picha chafu na ni maradhi magumu, ni maradhi ya aibu, hayasemeki, lakini wallahi yakikushika ndio yashakushika tena. Mtu haoni pahala pa kustareheka isipokuwa pale ambapo Allah kapapinga. Na mara nyingine yanaanzia mambo haya katika njozi. Mtu huota tu ndoto za kufanya usago usago, basi akishaamka anaanza kutafuta watu, anaanza kuona mambo yale ya kishoga kishoga, baadaye anaendea watu au anaendewa yeye na watu, lakini asilia yake ni hao mashetani ndo wamemsababisha kuwa katika hali hii. Na mficha maradhi siku zote humbuka. Haya tunayataja magumu mazito, hata watoto hawafai kusikiliza na hatuna lugha nyingine mbadala, lakini sasa yanasaidia jamii, kwa sababu mimi nilikuwa na rafiki yangu tumeshibana, lakini huyu rafiki yangu tunaongea mengi ili anapata tabu kunieleza, kumbe kila akilala anafanyiwa tarkibu mbaya hii, anafanyiwa tarkibu mbaya hii. Sasa baadaye kaona utu wake utaka kumpita, ataka kufanyiwa na watu. Sasa anasema kila nikilala shekhe nahisi kufanyiwa liwati, na ukijua mashetani wa hovyo huamka mchafu kabisa. Ngambia si ungesema, ambia naona aibu shekhe, naona aibu, lakini usiku nilikuwa nakirika mpaka nahisi kupenda sasa kuridhia lile jambo. Alisema wakati nalala na wenzangu huko maahadi ilmia huko Kisauni, nikawa nahisi labda usiku hao wananifanyia ufirauni hawa, lakini baadaye nikajifanyia bahthi tafiti, niko peke yangu. Hasa janga kama hili, mtu anakaribia kuitwa baba, mwanamke gani atakubali kuolewa na mtu kama ushoti huyu? Na lile jambo lilipokithiri, pawa za kiume zimekwisha. Kwa hiyo haya ni maradhi na yanaanza kidogo kidogo, mtu kalala maana ashukua, hey, vipi mbona piga kelele? Mashetani hawa wana mikono mirefu sana hawa. Sasa hii ni alama mbaya, na mweleze daktari akusaidie. Taja tatizo lako. Unajua kila jini ana sampuli yake na mashambulizi yake, ana kuhajimu kwake, pigo lake hilo. Dalili nyingine ya kifedhuli ya mashetani ni kuwaza mabaya. Unawaza utavamiwa sasa hivi, unawaza utakufa sasa hivi, saa nyingine unawaza ujitupe, unawaza unyonge mtu, unawaza maovu muda wote, akili yako haijasalimika. Gari ikipita inakushawishi jitupe kwenye ile gari, fanya hivi. Si juzi juzi tu pale maskini wapi tumesikia taarifa hizo wapi hapo Ubungo, mwanamke kajitupa kwenye daraja kafa pale pale. Ukiuliza chanzo unaweza kukuta hadaiwi, hana stresi, watu watafikiria mengi, dhiki ya maisha. Mara nyingi ni hiyo hiyo mijini hiyo, likikukalia na hujapata mwalimu wa kulikagua, basi linakusumbua. Kwa hizi athari hizi leo tunataja athari zile nzito nzito. Athari nyingine mbaya na nzito kwa mashetani hawa ni athari za kuharibu mimba mara kwa mara na kutaka kudai talaka mara kwa mara. Haya mambo mengi haya inakuwa ni matatizo mengi ya maibilisi. Kwa kweli dalili zao ni nyingi na tukizieleza hapa hatumalizi, na mimi naomba tukome hapa, lakini dalili za mashetani ni nyingi sana. Itakubidi wewe upate visomo, alafu uje tukutengeneze vizuri, usomewe inshallah, ondolewe misukosuko na mikosi ya majini kama hii. So ikikupata hii huwezi kuenjoy katika maisha, huwezi kuwa na furaha jumba lako, lakini unasikia dhiki. Maana miongoni mwa mashaka yake ukiingia ndani inakujia taswira kama pumzi inabana, wasiwasi, mpaka unapiga kelele kwamba mimi naona nakufa, wala haufi. Ni hao mashetani. Sasa kinachotakiwa tumia dawa Bakalhat Mukhallatun na Adhihabu Rijza Shaitan. Dawa hizi zina maelekezo. Hii ni ya kulamba tu, hivi ni vidonge na hivi ni vidonge, lakini vina utumiaji wake, na dawa zingine pia tunazo. Lakini kwa leo inshallah kheri tukome hapa kuelezana bidhaa hii ikufaeni nyinyi na hata sisi tunaotengeneza pia itusaidie katika maisha, na kila mwenye kuishuhudia na atakayeitumia pia imfaa. Sisi tunaamini hivyo itamfaa. So tumejitahidi sisi kila tukiingiza dawa basi inasaidia, na tuna dawa nyingi kweli kweli.
Tuna dawa nyingi za sampuli mbalimbali, lakini leo tumeleta hizi za mashetani tena tatu tu, na safari hii tumekusudia dawa zote tuzitaje. Kwa hiyo ni vizuri kila wiki kila mtu afuatilie aina za dawa ambazo zimetoka. Kamera tunazo nyingi hizi, alhamdulillah zinatusapoti, tuna miamala nazo zinatuelezea. Ni wewe tu usiwe mvivu, fuatilia, kwa sababu ukifuatilia unarahisisha mambo. Nasema tumtumie dawa fulani, dawa fulani. Mfano hapa nitumie Bakal Hadi, nitumie Dhihabu Rijza Shaitani, nitumie Mukhallatun. Lakini majini yana pisi 9. Unaweza kusema nitumie dozi kamili ya mashetani, hakuna kupata hasara. Madude haya yanatesa sana. Au sema naomba nishuke hapo Tanzania nije nisomewe kabisa, ni siku mbili tu inshallah utakuwa sawa salama salimini. Baada ya kuyasema hayo, mawasiliano yetu yako hapa, chukueni inshallah kheri, itakusaidieni, itakuwa baraka kwenu. Na ni vizuri mkauliza pia dua za kusoma soma mkiwa nyumbani, kwa kinga kinga watoto. Tunaishia hapa kwa kusema wama alaina illa albalagh. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.